Timu zingine ziseti zenye klasi. Hakuna siku Simba na Yanga mkawaambia eti sasa nyie pungueni mashabiki kashangilie timu za mikoani. Hakuna hiyo siku. Hiyo siku duniani haitokuja kutokea. Wewe hapa atokee mtu akae anajibondea Simba na Yanga asubuhi, anapigia Mbeya, anapigia Dar es Salaam, anapigia Arusha, anapigia huku, anajitwangia Azam, anajitwangia nani? Si kama Man City tu itapata mashabiki. Na anavyokosolewa abebe. Asitafute wachawa wa kumtaka asifiwe. Ndani ya uwanja kuna michezo mpaka ya kucheza watoto wadogo. Sehemu ya kukaa watoto wachanga wadogo ipo kwenye kiwanja. Viwanja vyao ni mtoko, ndio watu wanajaa viwanjani. Sasa ukienda kiwanja kama umeenda kwenye vita. Unaenda KMC pale jua linawaka, unaomba uende na mwamvuli. Utaenda na familia yako pale. Utaenda na familia yako kajaze uwanja.
Mwalimu Zuberi Mkalaboko, ningependa unisaidie na hili. Kwa nini nchi yetu timu mbili tu ndo zinatazamwa sana? Soka letu halijakuwa kufikia kama mataifa mengine. Timu nyingine zinakuja, zinafanya vizuri na zinakuwa kubwa tunaziona. Lakini kwetu imekataa, imegoma mpaka hivi sasa. Shida ni nini hasa?
Shida timu zingine zimeshindwa kujijengea mvuto. Unajua Yanga na Simba wamejijengea mvuto. Zimeshawishi watu miaka mingi. Kwa timu nyingine ikija ije kujijengea mvuto. Na wengi tulidhani itakuwa Azam kwamba itakuja kuwekeza fedha. Cha kwanza kabisa kuvuta nguvu ya hawa ilikuwa ni kuchukua ushindi mara nyingi kama anavyofanya Mamelodi South Africa. Azam kashindwa kufanya hicho kitu. Alijaribu 2013 14 mpaka watu wanaenda mbali, wanadhani au Bakhresa ana hofu kwamba akiwa anazifunga hizi timu watu watapungua kununua vingamuzi. Watu wanadhani, lakini sidhani kama hiyo ni sawa. Hawakuwa Azam hawajaamua kuwa serious. Sababu kuwabiti Simba na Yanga walitengeneza timu nzuri kiwanjani. Timu nzuri kiwanjani tu mkoani inapiga watu, Dar es Salaam wananyukwa hawa. Basi. Lakini sasa timu nzuri ziko Simba na Yanga. Usizipendwe. Tusiwabeze. Yanga na Simba viongozi wao tunawakosoa, lakini wanafanya kazi nzuri. Mimi napenda kusema kwa declare interest. Hersi, Mzee Mangungu na wenzao kwenye hizi timu wanafanya kazi nzuri. Simba ni msimu wa 7 huu, wanakwenda mara 6 robo finali Confederation pamoja na CAF Champions League. Young Africans ni msimu huu tunaolalamikia, chini ya Hersi wamekwenda mara 2 hao. Wamekwenda finali ya Federation, wamekwenda robo ya CAF Champions League. Ndio maana kwa sisi ambao tulitamani kijana huyu mwenzetu, maana kijana mwenzetu yule, tulitamani kijana yule Hersi muendelezo uwe mkubwa, lakini haina maana kwamba hawezi kuendelea Hersi. Na anavyokosolewa abebe, asitafute wachawa wa kumtaka asifiwe. Hersi ndio kiongozi kijana wa mpira wa nchi na wenzake wakina Arafat, Maalim Arafat na wenzake wale ndio watu wapya ambao wanaleta mapinduzi kwa vijana kuongoza mpira wa nchi. Miaka ya nyuma walikuwa wazee ndio wafadhili wa hizi timu, ndio viongozi wa hizi timu kama Mohamed Dewji, ufadhili wanaofanya, fedha wanaleta na GSM kwenye mpira wetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakaa tunazungumza kuhusu Hersi ni zaidi tu ya kuona tunamchukia sisi. Kwanza tunajivunia kazi kubwa sana kwenye mpira, anaheshimika Afrika. Tunaumia, klabu inabidi iende haya, iende kwenye ubora ambao tunautaka kuona.
Sio kwamba tunaziseti Simba na Yanga ziwe kwenye class kubwa ambayo timu nyingine haziwezi kufikia hiyo class.
Timu zingine ziseti zenye klasi. Hakuna siku Simba na Yanga mkawaambia eti sasa nyie pungueni mashabiki kashangilie timu za mikoani. Hakuna hiyo siku. Hiyo siku duniani haitokuja kutokea. Wewe hapa atokee mtu akae anajibondea Simba na Yanga asubuhi, anapigia Mbeya, anapigia Dar es Salaam, anapigia Arusha, anapigia huku, anajitwangia Azam, anajitwangia nani? Si kama Man City tu itapata mashabiki.
Itakuja na kizazi chake.
Na kizazi chake, kwa sababu kuna watu ule ubabe ukizidi. Mimi nilihamiaga Mbeya City wakati fulani. Hizi Simba na Yanga mbili na timu yangu moja hapa. Nilihamia Mbeya City. 2013 14 nilikuwa Azam mimi hapa. Na mpaka kesho natamani wafanye mapinduzi, wananiangusha. Ule msimu wa Azam kwa bingwa ndio Mbeya City ka challenge. Nafasi ya 3. Azam alikuwa anapiga hawa watu nje ndani. Yanga wale washampiga Israel Mkongo pale ngumi kibao. Wamenyukwa kama watoto wadogo na Azam.
Kwa hiyo wakinyuka unaama.
Boko kapteni yuko huko, yuko Azam. Manula bwana mdogo. Azam ya moto. Sasa wakati ule hakukuwa na mwendelezo tena. Mashabiki walioruka na Azam wamepotea. Wafi Azam na gubu alilokuwa nalo Morogoro Finest, namzungumzia Zaka za Kazi. Hiyo watoto wa Morogoro akina Zaka za Kazi, watoto wa Kilombero wa Zaka za Kazi, kaka yetu yule.
Zaka ndo timu yake inashinda kila siku, na Zaka mtu unajua na vitu vingi, anajua vitu vingi, anajua sana mpira. Brother yetu, kaka yetu mkubwa sana kwenye tasnia, anajua. Zaka ndo angekuwa ndo kama Azam ndo inashinda back to back, unategemea Azam ingekuwaje? Kwa sababu anaweza kuandika, anaweza kuzungumza. Lakini bahati ndio hivyo, timu yake ubingwa hamna. Kwa anaonekana mpiga porojo tu.
Kuna wakati
Zaka naye anaonekana mpiga porojo tu. Kwa nini? Lakini Zaka ndio Azam yake inachukua ubingwa kila siku. Anavyoweza kuandika, anavyoweza kuzungumza, Zaka nchi ingekuwaje? Azam inakosa mashabiki. Zaka peke yake anaweza kuwatafutia Azam mashabiki kwa Simba na Yanga kama Azam inapata ubingwa mara mbili mara tatu hapo. Kwa ili utoe ubingwa wa Yanga na Simba kuwa na mashabiki wengi, Azam achukue ubingwa mara tatu mara nne, na uwezo wa Zaka za kazi kuongea, kuandika, kushawishi, weledi wake kwenye tasnia, kwa sababu lazima tumpe heshima yake mkubwa yule. Weledi wake kwenye tasnia, Azam ingekuwa na mashabiki wa Simba na Yanga nusu wanahamia Azam. Bahati mbaya ndio hao hawajatafuta ubingwa kwa njia za mkato, ama mfanye short run. Sasa kama mwezi kuwekeza Azam, ubingwa kubwa wenu mnautoa wapi? Simba na Yanga watakuwa wakubwa kwa sababu hakuna timu inapenya katikati yao kwa nguvu. Timu nyingi zinataka zipate huruma eti mashabiki wahamie. Mashabiki wanahamia kwa mafanikio. Fanya ndo Azam anatwanga watu mara mbili mara tatu. Msemaji wao ndio Zaka za kazi, Azam hiyo inashinda. Ikishinda tu mechi ya Simba anavyo peke yake anasimamisha nchi. Alafu sasa ndo wawe mabingwa. Zaka mbona anahamisha mashabiki wa Simba na Yanga analeta huko? Peke yake Zaka za kazi. Mimi naamini hicho kitu anaweza. Kwa sababu ni uwezo wa kufanya hivyo. Bahati mbaya anasemea timu ambayo haishindi. Ndio iko hivyo.
Lakini tukiangalia kama mataifa mengine ambayo yameendelea sana kwenye soka, Uingereza, Italia na Uhispania huko, mataifa yaliyoendelea kwenye masuala ya soka, yenyewe hata timu ndogo tu imepanda daraja ina mashabiki na haikosi mashabiki.
Muundo wa mataifa yao na ushabiki wa mpira tofauti na sisi. Sisi timu zetu zimetokana na mambo mengi. Wenzetu wana timu za hudi, inatoka nyumbani, jiji letu. Timu ya watu itakuwa na mashabiki tu.
Timu ya nyumbani
Timu ya nyumbani. Matimu yetu sisi ya kampuni. Sasa kampuni timu yake inapataje mashabiki?
watakuja wanaofanya kazi kwenye kampuni hiyo tu.
Kampuni itakuwa na watu milioni kama raia wengine. Lakini timu za wenzetu wanazirudisha kwa jamii katika mitindo mingi. Wana namna ambavyo wanazipromote kutafutia fans engagement. Wana namna wanavyotengeneza mazingira kutafuta fans engagement. Na usidhani kila anaenda uwanjani Ulaya ni shabiki. Ulaya wametengeneza mazingira ambayo watu wote wanaovaa jezi kwenye timu ni mashabiki wa hiyo timu. Ulaya unawafahamu wale players mascot, wale watoto wadogo wale wanaoenda na timu wale. Wale watoto kwanza wananunuliwa tiketi wale na wazazi wao. Lakini tiketi zao zinakuwa family package. Kwa sababu mtoto chini ya miaka 7 8 anachukua mkono anaenda uwanjani aje na family package. Anaweza kaja na babu yake na babu yake wanne. Wamenunua tiketi labda ya Azam. Hawajajaza uwanja wa Azam wakivaa jezi za Azam.
Yeah.
Na mnauziwa. Sasa unadhani wanaweza kuwa wanaipenda Azam? Sasa kwenda pengine kumsindikiza mjukuu wao. Na wewe ukiona unaona wamejaa. Umeelewa vizuri? Ndani ya uwanja kuna michezo mpaka ya kucheza watoto wadogo. Sehemu ya kukaa watoto wachanga wadogo ipo kwenye kiwanja. Viwanja vyao ni mtoko, ndio watu wanajaa viwanjani. Sasa ukienda kiwanja kama umeenda kwenye vita. Unaenda KMC pale jua linawaka, unaomba uende na mwamvuli. Utaenda na familia yako pale. Utaenda na familia yako kajaze uwanja. Mechi inachezwa katikati ya wiki, watu wako kazini. Tuseme uchumi tu, tengeneze mazingira ya kuvutia mpira watu waupende. Ndio iko hivyo, iko hivyo.